يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه وزالت الحدود.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, nikiwa na furaha tele nikukaribishe katika kipindi maalum ambako leo hii ni naye mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Mhandisi Francis Mihayo. Yako mengi ambayo tutakayoenda kuyazungumza, kubwa zaidi tutaangalia umuhimu wa kusajili huduma za mawasiliano na kazi za TCRA kanda ya Ziwa. Mimi ni Rajabu Shaban Matuga pamoja na wale wote watakaofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki. Tufuatane basi hadi tamati, na imani yako mengi ambayo utakayoweza kung'amua yenye tija, faida na maana kwako wewe mtazamaji. Naam, mhandisi, kwanza karibu katika studio za Mahaasin TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, lakini pia hali ya maendeleo ya mawasiliano kwa mikoa ya kanda Ziwa ipoje kwa sasa?
Labda kabla sijazungumzia hali ya halisi ya maendeleo ya mawasiliano kanda ya Ziwa, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa ili tuweze kuelimisha wananchi kuhusiana na sekta ya mawasiliano.
Naam. Naam.
Sasa nije kwenye swali lako la msingi la mawasiliano. Kwa kawaida mawasiliano yote yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sheria ya mwaka 2003 ambayo inasimamia shughuli zote za mawasiliano, na mamlaka ya mawasiliano kwa kuona uzito huo ina jumla ya kanda 6.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kanda 5 na ofisi ya Zanzibar. Kwa hiyo jumla zinakuwa ni 6. Sasa kanda zote zile zimegawanywa kwa mujibu wa kuhakikisha kwamba mawasiliano nchini yanasimamiwa kwa kufuata taratibu. Na kwa sisi kanda ya Ziwa tuna mikoa 6. Tuna mkoa wa Mara, tuna mkoa wa Simiyu, vile vile tuna mkoa wa Shinyanga, tuna mkoa wa Kagera na Geita pamoja na Mwanza yenyewe. Sasa tukija kwenye hali halisi sasa.
Na ukizingatia mawasiliano sasa hivi tunasema teknolojia inakuwa.
Yes, tukija kwenye hali halisi ndugu mtangazaji unaweza ukawa tuna na ufahamu tulikotoka.
Ni kweli.
Tulitoka mbali zaidi kwenye simu ambazo zilikuwa zinaitwa analojia. Kama unakumbuka wale wazee wazima, kulikuwa na simu zile za kukoroga. Sasa mabadiliko yamekwenda taratibu na kutokea sasa kukawa na hizi simu za mobile lakini za analojia. Maana yake zile zilikuwa ni kwa ajili tu ya sauti peke yake. Teknolojia imeenda kubadilika, tukaja kwenye simu hizi za kupangusa, mnaziita smartphone, Za kufuta.
Simu za kufuta.
Sasa kutokea kwa kuingia sasa kwa simu za kupangusa, matokeo yake sasa kukawa na changamoto juu ya usimamizi wa sekta ya mawasiliano. Na kwa sababu mamlaka ya mawasiliano inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo hizo zote sekta, usimamizi wote unafuata sheria.
Naam, kwa nukta hiyo sasa mhandisi, sheria ipi ambayo inawapa sasa mamlaka TCRA ama inawapa meno TCRA?
Kuna sheria ya mwaka 2010 lakini kuna kanuni 19. Kwa hiyo kila kanuni imelenga kusimamia kitu fulani. Kwa mfano nitatolea tu kanuni iliyohuishwa, ile ya usajili. Usajili wa simu, usajili mtandaoni, usajili pia kwa kuhakikisha kwamba hawa wote wanaojihusisha na shughuli wa utangazaji kama Mahaasin TV. Usajili pia wa wale wote wanaohakikisha kwamba wanatangaza kupitia redio. Kwa hiyo hao wote hawaruhusiwi kufanya hizi shughuli pasipokuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Siishii hapo tu, hata wale wote wanaofanya shughuli za kuuza maduka. Kwa mfano wewe una duka lako la simu, ukaamua kufanya biashara ya kuuza simu, hao lazima wapate leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Sasa kwa sababu hiyo sheria ya mwaka 2010 inahusiana pia na usimamizi wa sekta za kiposta.
Kwa sababu sekta za kiposta maana yake ni ile usafirishaji wa nyaraka, vifurushi na vipeto kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote wanaojihusisha na shughuli hizo ni lazima wapewe leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano.
Tumeweza kuzungumzia hapo namna gani ambavyo usajili wa huduma hizo za mawasiliano. Sasa tuzungumzie kuna umuhimu gani wa kufanya usajili, kwa sababu kama hivyo umesema hapo hadi wasafirishaji wa vifurushi nao wanahitaji wapate leseni kutoka TCRA.
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kama sheria inatuelekeza kwamba ukitaka wewe kuanzisha kampuni, labda unafanya biashara ya mabasi, tuchukulie mfano mabasi yote yale wao wamesajiliwa kwa ajili ya kubeba abiria na mizigo yao, sio abiria na mizigo ya kutumwa. Maana yake ule mzigo hauna mwenyewe. Kwa hiyo wewe unabeba ile mizigo na kuifikisha sehemu unakotakiwa kwenda, unafanya kazi za kiposta. Na posta tayari wana leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa hiyo na hao wanaofanya shughuli za kusafirisha hivyo vifurushi lazima wawe na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Ni sheria inatuelekeza kufanya hivyo.
Na mhandisi, kwa nini sasa inakuwa hivi? Kwa sababu nakumbuka sisi kipindi tunakuwa huko ilikuwa unampa tu barua, kipindi hiko tena simu ndo hivyo zilikuwa chache, unampa tu barua konda, bana, barua yangu hii nifikishie kijiji fulani.
Ndiyo, barua ulikuwa unaitoa na ulikuwa huchajiwi kitu chochote, lakini sasa hivi ukipeleka kwenye kampuni yote ya usafirishaji ni lazima ulipe. Sasa ukilipa, maana yake unafanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa kiposta. Kwa hiyo kama unazifanya hivyo ni lazima uwe na leseni. Kwa hiyo zamani unavyosema ni kweli, ulikuwa unaenda tu kwa konda, unamfahamu anatoka kijiji fulani au anatoka wilaya fulani, anatoka mkoa fulani, pengine hata dereva, na dereva ulikuwa unamuona kabisa ameweka pale mbele vifurushi. Lakini sasa hivi ukienda kwenye hizi ofisi za watoa huduma za usafiri unakuta kabisa kuna mrundikano na zimeandikwa majina kabisa na za kwenda. Kwa hiyo wale wanachukua ile sekta ya kusafirisha kwa kuwatoza wananchi, na unavyowatoza maana yake lazima uhakikishe kwamba una leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano.
Naam, mhandisi, turudi nyuma hapo kidogo. Umezungumzia masuala pia na maduka ya simu nayo kupata leseni kutoka TCRA. Lakini hamuoni kwamba ni mrundikano wa leseni kwa sababu kuna leseni wanahitaji, wanatakiwa pia wapate kutoka TRA, mamlaka ya mapato?
Hapana, sio kwamba, ngoja nifafanue kidogo kwamba wauza simu wote wanaouza vifaa vya kielektroniki ni lazima wapate leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Hii tunasimamia sheria kwa sababu ni kama nilivyosema, Mamlaka ya Mawasiliano inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hizo sheria zipo zinazotuelekeza tuhakikishe kwamba wale wote wanaofanya biashara ya kuuza maduka ya simu au vifaa vya kielektroniki ni lazima wapate leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Na bahati nzuri Mamlaka ya Mawasiliano kanda ya Ziwa, kama nilivyosema, tuna mikoa 6. Tumeshawazungukia mikoa mitano yote. Tumebakiza tu mkoa wa Kagera ambao tutakwenda baada ya wiki moja tunayoanza kesho kutwa. Kwa hiyo tukienda kule na kwenyewe tutahakikisha kwamba tumewapitia. Na tunachokifanya, tunaenda tunawaelimisha, tukishawaelimisha hawana ubishi. Wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanauhisha zile biashara na wanapatiwa leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Na kwa ufupi tu tulishapitia kama 512 na 403 tayari wao wameshapatiwa leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano.
Na shukrani sana mhandisi, lakini kwa faida ya mtazamaji, kwa nini kanda ya Ziwa? Yaani masuala ya kupatiwa leseni ya maduka kanda ya Ziwa, kwa nini sio nchi nzima?
Hapana, ni nchi nzima. Mimi nazungumzia kanda ya Ziwa. Ninazungumzia ninachokifanya huku Mamlaka ya Mawasiliano kanda ya Ziwa. Lakini shughuli hizi za kuhakikisha kwamba kila mtu anapata leseni ni shughuli za nchi nzima. Ukienda labda kanda ya mashariki watakueleza, ukienda kanda ya kati watakueleza, ukienda huko nyanda za juu kusini watakueleza. Kila anayehusika na utoaji au uuzaji wa maduka, uuzaji wa vifaa vya kielektroniki anapata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano.
Naam. Mtazamaji, ninaye mkuu wa TCRA kanda ya Ziwa Mhandisi Francis Mihayo. Baadaye nitakupa fursa wewe mtazamaji kushiriki nasi hapa studio kwa kuweza kupiga simu na kwele unaweza ukachangia, ukatoa maoni, ukatoa ushauri, lakini pia mhandisi yuko tayari kuweza kujibu maswali yenu. Hivyo tuwe hadhiri ama tuwe pamoja katika kile ambacho mhandisi anakielezea katika kipindi hiki. Mhandisi, tuzungumzie sasa majukumu ama kazi za TCRA kanda ya Ziwa kwa ujumla wake.
Kwanza ni kushukuru kwa sababu kazi za Mamlaka ya Mawasiliano kanda ya Ziwa ni za kanda zote. Kwa kanda ya Ziwa ina majukumu kubwa ni kusimamia sekta ya mawasiliano kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2003. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa tunahakikisha kwamba tunasimamia. Na tunasimamia vipi? Tunatoa elimu kwa mfano kuhakikisha kwamba watu wajiepushe na utapeli wa mtandaoni. Kwa mfano kama sasa hivi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, unaweza ukaona kuna message zinakuja kwenu kwamba zikikwambia usitume hela kwa mtu ambaye usiyemfahamu.
Usiyemfahamu.
Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo ya mamlaka ya mawasiliano kuhakikisha kwamba inawaelimisha wananchi. Kazi nyingine ya pili ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vyombo vyote vya mawasiliano ikiwemo redio, ikiwemo televisheni, ikiwemo na makampuni ya simu. Kwa mfano kanda ya Ziwa tuna makampuni matano ya simu. Kwa hiyo hayo yote tunahakikisha kwamba tunaangalia ubora wao, tunaangalia weledi wa utoaji huduma, lakini vile vile tunahakikisha kwamba panapokuwa na changamoto zozote tunashirikiana na hao watoa huduma kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunazitatua. Hatuishi hivyo tu. Majukumu mengine sisi tunaangalia sekta za kiposta. Kwa sekta za kiposta tunahakikisha kwamba wale wote wanaojihusisha na usafirishaji wa shughuli, usafirishaji wa vifurushi, nyaraka na vipeto ni lazima wapate leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Labda nifafanue tu.
Ndio.
Wiki iliyopita kwa kupitia uongozi wa Taboa, wao wana uongozi wao wa usafiri hawa.
Watu wa usafiri.
Nilikutana na katibu, nikawaelimisha, nikawaambia cha kufanya. Bahati nzuri kanda ya Ziwa kuna makampuni ya usafirishaji yako 52 tunayajua. Kwa hiyo yale makampuni yote yanayojihusisha na hizo shughuli tulikutana na viongozi wao. Baada ya kukutana na viongozi wao tukawaambia wanatakiwa wahakikishe kwamba wanapatiwa leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Na ni wiki iliyopita. Nishukuru tu kati ya yale makampuni 52 tayari 12 yameshatimiza masharti. Kwa hiyo muda si mrefu tutawapatia leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Lakini hata leo kama utakuwa uliweza kufuatilia, Mheshimiwa Naibu Waziri Atashasta Nditiye, mbunge naibu wa mawasiliano, leo alikuwa na kikao cha wafanyakazi pale TTCL pale.
Ndio. Naibu waziri wa mawasiliano. Ndio.
Ikajitokeza jambo la usafirishaji wa vinasaba vya binadamu vile. Kuna kampuni moja iko kule Bukoba imeanzishwa, ikafanya ujanja, ikapora zile kazi ambazo zilikuwa nafanywa na Posta. Kwa hiyo ilipopora zile kazi, matokeo yake ni kwamba Posta wakatoa malalamiko pale, na ametoa agizo kwamba wale watu wanatakiwa wahakikishe kwamba wawasiliane na mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa ili tuweze kuwapatia leseni.
Naam, kuna kitu umekieleza hapo mhandisi kuhusu swala zima la changamoto za hii mitandao, hususan mitandao ya simu hii. Na imani baadaye watazamaji simu zitakuwa nyingi sana, kwa sababu ukipitia huko mitandaoni malalamiko yamekuwa mengi. Mkuu, turudi nyuma kidogo, tuzungumzie sasa zile huduma ambazo zinapaswa kusajiliwa.
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Huduma zinazopaswa kusajiliwa, kwanza naanza na huduma za televisheni. Huduma hizi ni lazima ziwe na leseni. Mahaasin TV msingekuwa na leseni, msingekuwa mnatimiza masharti ya leseni, nisingekuja hapa. Nisingeweza kufanya na nyinyi kipindi, kwa sababu ninajua kwamba ninaenda kwa mtu ambaye anakiuka masharti ya leseni. Pili, kuna sekta ya utangazaji ya redio. Kwa kanda ya Ziwa tuna redio 31. Kwa hiyo hizo redio zote zina leseni. Kwa na zinafuata taratibu kuhakikisha kwamba hawakiuki masharti ya leseni. Tukitoka hapo tunakuja kwenye sekta ya kiposta. Posta hao wanaosafirisha vipeto na vifurushi wana leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano.
Ndio.
Na sekta za kiposta zinawagusa pia na wale wanaosafirisha kwa kutumia mabasi, kwa kupitia meli, lakini vile vile tunasimamia pia huu usajili wa maduka kama nilivyosema ya simu, nao lazima wahakikishe kwamba wanapata leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Hatuishii hapo, vile vile tunahakikisha kwamba wale wote wanaotumia hizi radio call, unazijua Hizi radio call wote, kwa mfano migodini, sehemu yoyote, kwa sababu wanatumia masafa, nao wanapewa leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano.
Naam.
Kwa hiyo zipo kazi nyingi na ambazo zinatakiwa zisajiliwe. Hata wale wanaofanya habari mtandaoni. Mwanzoni utakumbuka siku za nyuma kabla ya mwaka jana mwezi Machi, kwa sababu ile sheria imepitishwa mwaka jana mwezi Machi, kila mtu alikuwa ni mwandishi wa habari. Yaani hata sasa hivi ukiangalia Watu wameangalia na kuona kwamba ni lazima wafate taratibu. Kwa hiyo hizo sekta zote nilizozitaja na zinginezo ndizo zile zinatakiwa zisajiliwe kwa mujibu wa sheria.
Naam, mhandisi, umezungumzia hapo masuala ya usajili, tukiangalia zaidi inambana huyu, so inambana inamweka sawa huyu wa mwisho mlaji. Labda mnamhakikishia nini sasa mlaji pamoja na usajili na nini, huduma kwake yeye, kuna uhakika gani wa kupata huduma bora kwake yeye?
Kwanza kabisa ni kushukuru mlaji na ndio rafiki wa mamlaka ya mawasiliano, kwa sababu ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanatumia mawasiliano kwa manufaa yao na si vinginevyo, kwa sababu ukiangalia huyu mlaji huyu asipotumia mawasiliano sahihi, nafikiri yeye mwenyewe hatapata amani, wewe mwenyewe mtangazaji hutapata amani. Na ndio maana tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawaelimisha waachane na kufanya shughuli ambazo haziwajengei kupitia mawasiliano.
Nimepata huduma kutoka mtandao fulani ama kutoka kituo fulani, yani sijalizika nazo, nafanyeje?
Ukipata kwa mfano, let's say umepata huduma kutoka kwa mtandao A, ukaona kwamba hiyo huduma haikuwa nzuri kwako wewe mtumiaji, kitu cha kwanza unatakiwa uende kwa mtoa huduma mwenyewe au uwasiliane.
Ndio.
Makampuni yote yana zile namba za huduma kwa wateja. Kwa hiyo unaweza ukiona ukiwa mbali, wapigie huduma kwa wateja, ukiwaambia bwana, huduma yenu nilifanya hiki na hiki na hiki, sikulizika nacho, kwa hiyo sitaweza, naomba mnieleze tatizo liko wapi. Kwa hiyo wewe atakufafanulia yule mtoa huduma, kwa sababu ni sheria inayomwelekeza kuhakikisha kwamba anakuhudumia ipasavyo. Lakini vile vile ikionekana kwamba hujalizika nao, mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo tatizo lako tunalitatua.
Na mhandisi, umezungumzia hapo swala zima la kupiga huduma kwa wateja, lakini kama sijakosea ama ukiangalia mitandao mingi ya simu hii tukizungumzia huduma kwa wateja, muda mwingine inakuwa ni tatizo kidogo. Unaweza ukapiga dakika 2 3, hadi mwingine anaenda dakika 5 bado hujapata ile huduma.
Ni kweli, kwa sababu hawakuhudumii wewe peke yako, kwa sababu inawezekana kwamba uko kwenye mlolongo wa kufikiwa, na ndio maana wanakuwekea saa ingine mziki, saa ingine wanakuambia watoa huduma wetu wanashughulikia watu wengine, punde watakapokuwa na nafasi watakushughulikia. Hilo ni kweli, kwa sababu haupigi tu kwamba ukipiga mara moja upate, haiwezekani, kwa sababu na wewe unakuwa kwenye mstari wa kusubiri kuhakikisha kwamba unahudumiwa.
Naam, sasa turudi nyuma kidogo. Umezungumzia masuala mazima ya usajili hapo wa huduma hizi, hususani tuzungumzie hizi laini zetu za simu, hizi kadi zetu za simu. Labda kipi kilichopelekea hadi sasa mkaamua TCRA na watu wasajili laini? Kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma mtu alikuwa anaenda dukani, unanunua laini, unaweka kwenye simu, wanakwambia muda mwingine baada ya dakika 5, muda mwingine muda huo huo unapanda hewani.
Ngoja nikwambie. Hii ni kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Mwanzoni kama nilivyokuambia, kulikuwa na simu ile ya kukoroga. Tukatoka pale tukaja na simu ya vidole hii ya kuzungusha hivi. Tukatoka pale tukaja na simu ya analojia lakini ni mobile. Tukatoka pale tukaenda taratibu tukaja sasa kwenye kupangusa. Sasa tatizo linalokuja ni matumizi mabaya ya mawasiliano. Na ndipo sasa mamlaka ya mawasiliano ikaamua kwa kushirikiana na vyombo vingine, ikaamua kuhakikisha kwamba watumiaji wote wanasajiliwa. Na nifafanue kidogo. Mwanzoni tulikuwa tunasajili kwa vitambulisho karibu 17. Kwa hiyo hivi vitambulisho vyote vikawa ni vitambulisho vya Mahaasin TV, vitambulisho vya serikali ya mtaa, vitambulisho vya kila aina, kitambulisho cha shule.
Kitambulisho cha shule,
Kwa hiyo tukaona kwamba bado ni tatizo. Hiko kitambulisho cha shule kikawa kina shida, hiyo kitambulisho cha Mahaasin TV kikawa ni shida, kwa sababu leo wewe ni mwajiriwa wa Mahaasin TV, lakini kesho na kesho kutwa sio mtumishi wa Mahaasin TV. Ukienda huko mtaani ukafanya kosa, tukieja Mahaasin TV hatutakukuta. Kwa hiyo tukaamua sasa hivyo vitambulisho tuvifute vyote, vibaki vitano. Kwa hiyo vilivyobaki vitano, kuna kile cha kupigia kura cha sasa hivi, kile sio kile cha zamani. Sababu kile cha zamani kilikuwa ni kile cha lamination ya karatasi. Kile hakitakiwi. Lakini tuwe na pasi ya kusafiria kwa maana ya passport. Lakini kuwe na kitambulisho cha taifa, kiwe na kitambulisho cha ukazi wa Zanzibar kama unatokea Zanzibar, lakini kuwe na leseni ya udereva. Hivyo ni vitambulisho vitano ambavyo vinatumika sasa kwenye usajili wa makampuni. Lakini nikudokeze tu kwamba tunakokwenda sasa tutavifuta vyote, Kitabaki ni kitambulisho kimoja, kwa maana kile kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo kitambulisho cha taifa tutakuja na usajili sasa wa kutumia vidole, na bahati nzuri tumeshamaliza kila kitu, tunamsubiri NIDA amalize kugawa vitambulisho vya taifa. Tukishasikia kwamba kwa mfano Mwanza sasa hivi labda watu asilimia kama 100 wamepata vitambulisho vya taifa, tutatangaza kuanzia leo sasa au kuanzia wiki ijayo usajili wa vitambulisho hivi vinne vingine viondoke, tunabaki na kitambulisho kimoja na vidole vyako kimoja wapo kati ya vidole 10 alivyokujalia Mwenyezi Mungu.
Mhandisi, hauwezi ukaona kwamba itakuwa ni shida kwa sababu ukibakisha kitambulisho kimoja hiki cha taifa, kuna mambo ya hapa na pale, kimepotea, kimeharibika, kimefanya nini, na mimi nahitaji kusajili namba. Huoni kwamba itakuwa shida?
Kikipotea unapewa kingine.
Muda ule wa kupewa kitambulisho kingine na muda hadi ambao sasa mimi nahitaji kuwasiliana.
Hapana, ngoja nikwambie, kwa sababu ni lazima uhakikishe kwamba unatunza kitambulisho chako. Na ndio maana sasa hivi ukikosa vitambulisho vitano hupati line ya simu. Makampuni wote wanajua na wanatii sheria kuhakikisha kwamba kati ya vitambulisho vilivyopo vitano kimoja ukikosa hupati line ya simu. Vile vile hata kwenye kitambulisho cha taifa ukipoteza tafuta mpaka upate ndipo upate line ya simu.
Turudi nyuma hapo kidogo, umezungumzia masuala mazima ya kuhakikisha hao wanaotoa huduma wanatoa huduma nzuri, pamoja na uliweza kusema hapo na, lakini bado tunashuhudia, pamoja na hivyo zimepungua kweli, lakini bado tunashuhudia. Mimi napenda kuzungumzia kutolea mfano ile tuma kwa namba hii, bado meseji zinakuja.
Ngoja nikwambie ni kwamba tuma kwa namba hii bado ipo, lakini mamlaka ya mawasiliano imefanya kazi kubwa sana. Na kama utakuwa unakumbuka hata mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Mhandisi James Kilaba juzi alipokuwa anafunga mkutano wa Afrarit pale chuo cha Benki Kuu pale, alisema ni asilimia 95 uhalifu mtandaoni umepungua ukilinganisha na nyuma. Lakini kingine ambacho kinatupa faraja zaidi ni uelewa wa wananchi. Kama unakumbuka wiki mbili tatu tulikuwa pale Misungwi pale kwenye mnada wa Misungwi, unakutana na wazee wanakwambia kabisa, bwana, mimi kuna mtu aliniambia kwamba nitume hela kwenye namba hii, sikufanya hivyo. Kwa hiyo watu bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawaelimisha taratibu, lakini nikwambie tu kwenye kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na watoa huduma waliopo, tuna kundi letu la viongozi wa kanda ya Ziwa pamoja na mimi niko mule ndani. Yoyote anayepokea ile message kwamba tuma kwenye mtandao huu hapa, mara nyingi huwa tunalituma kwenye ile group. Na niwashukuru wa viongozi walioko kanda ya Ziwa, wanachokifanya kwanza wanaiua ile line, tunasema ku blacklist. Halafu na ile simu yake wanai blacklist. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na hii hali mpaka tuhakikishe kwamba kama sio kumaliza tunaiondoa kabisa.
Naam, umesema mhandisi Kilaba hapo alisema asilimia 95 haya mambo yamepungua. Labda hii asilimia 5 iliyobaki changamoto gani?
Ndio hii sasa uelewa wa watu. Wewe unatumiwa kwamba tuma kwenye namba hii. Tunazungumza kila siku bado unatuma. Ndio hiyo asilimia lazima iwepo hiyo asilimia, kwa sababu bado watu wengi hawana uelewa mzuri. Na ni jukumu la mamlaka ya mawasiliano kuhakikisha kwamba tunatoa elimu. Kwa mfano kama kupitia leo Mahaasin TV hapa tunaelimisha hapa. Baada ya hapa nafikiri kuna watu wengi watakuwa naelewa kabisa. Ukiambiwa kutuma tuma hela kwenye namba hii, wala usihangaike na usipoteze muda kuijibu hiyo namba. Na kingine, watu wengine wao wanadanganywa mpaka wanaambiwa mtoto wako sijui anaumwa yuko shuleni, au babu yako sijui amefariki, au baba yako amefariki, tutumie 500,000. Na wanachokifanya wanaangalia tu kwamba huyu anawezekana akadanganyika. Sasa badala ya wewe kutuma 500,000 usitume. Kwani ukituma 500,000, ndugu mtangazaji, wakati huo baba yako au mama yako kama amekufa atafufuka? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujiridhishe kabla ya kuamua kutuma hiyo hela kama ulivyotumiwa message.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji, ni mhandisi Francis Mihayo, mkuu wa TCRA kanda ziwa, mamlaka ya mawasiliano. Nikupe fursa sasa kwako mpenzi mtazamaji, mara baada ya kupoza koo kwa sekunde chache, itakuwa fursa yako mtazamaji kupiga simu ndani ya studio za Mahaasin TV kuuliza swali, kushauri ama kutoa maelekezo yoyote, zile changamoto ambazo unakutana nazo katika swala zima la mawasiliano. Tupate mapumziko mafupi, punde tarejea tena hapa kuendelea na kipindi hiki maalum. Endelea kuangalia Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
ونور يبعث الأشواق وفيه المحاسن الأخلاق والقرآن.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tena katika kipindi maalum. Ni naye mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Mhandisi Francis Mihayo, na sasa ni fursa yako mtazamaji, tunafungua kuweza kuwasiliana nasi hapa studio ama kushiriki nasi hapa studio kwa kupiga simu, kisha utaweza kutoa maoni, ushauri, lakini pia kama una swali kwa mkuu hapa Mhandisi Francis Mihayo unaweza ukauliza. Mkuu, umezungumzia pale mwanzoni namna gani ambavyo katika grupu lenu hilo mnapokea message zile, mtu kama ametumiwa message hiyo bado anatumiwa, pokea namba hii. Labda kwa faida ya mtazamaji, anatumaje sasa hii message? Mfano mimi nimeipata, nataka nyinyi mjue kwamba hii namba imeniambia nitume pesa kwa namba hii, nafanyeje?
Kwanza anatuandikia kwenye tovuti ya TCRA. Unaweza kaandika kwa mkurugenzi mkuu kwa maana ya dg@tcra.go.tz, na kama uko Mwanza kwa maana ya kanda ya Ziwa unaandika tu mwanza@tcra.go.tz. Kwa hiyo utakapotuandikia pale tutaiangalia na tutawasiliana na wale walioko kwenye lile grupu kuhakikisha kwamba tunaifanyia kazi haraka sana iwezekanavyo.
Na umezungumzia masuala ya mtandao tu, labda kwa wale watu ambao wako nje ya mji ambao wao mtandao kwao kutumia ni vigumu kidogo.
Wanatuma tu kwenye nambari ya 0736 92 58 11.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji, ni fursa yako sasa kushiriki nasi hapa studio kwa kuweza kupiga simu, kisha unaweza ukamuuliza mhandisi, lakini pia kama una ushauri kwa TCRA unaweza ukautoa, kama una maoni bila shaka unakaribishwa kuweza kutoa maoni yako, nini ambacho TCRA waweze kufanya kuhakikisha basi hizi changamoto za mitandao ama changamoto za mawasiliano zinaweza kuisha ama kutokomezwa. Mhandisi, kuna hii taarifa ama tukio la kuendelea kuwasajili mafundi simu hapa Mwanza katika namna moja ya kuendelea kupambana na uhalifu wa mtandaoni, labda liko vipi na mmefikia katika hatua gani hadi hivi sasa?
Kwanza naomba ni wapongeze mafundi simu walioko mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Kama nilivyoeleza ni kwamba pale mwanzoni hawa mafundi simu walikuwa wapo tu, hawakuwa na umoja wao, walikuwa wanafanya shughuli zao pasipo kujitambua na kufuata taratibu za zilizopo kuhusiana na masuala ya mawasiliano. Lakini kama ulivyosema ni kwamba tumeshawaandikisha mafundi simu wote, tunao 238. Na zile fomu tulizowapa, zile fomu hazilipiwi kitu chochote. Ni fomu za bure. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hawa mafundi wanachokifanya wao wanajiandikisha kwenye hizo fomu tunazowapa, wanaweka picha yao, wanaweka na kitambulisho cha kwao. Na kati ya vitambulisho ni vile tulivyovizungumza hapa vile vitano. Kwa hiyo kimojawapo wanaweka nakala ya hicho kitambulisho. Hatuishii hapo tu, tulikutana nao pia tukawashauri watengeneze vitambulisho. Kwa hiyo mafundi simu wote wana vitambulisho, na kitambulisho kile kinaonyesha picha yake iliyopo kwenye kitambulisho pamoja na kamba iliyoko shingoni. Kwa hiyo imeandikwa kabisa Umoja wa Mafundi Simu. Kwa hiyo ninachowashauri tu wananchi wowote wakitaka kwenda kutengeneza simu waende watengeneze simu kwa mafundi ambao wana kitambulisho. Kwa sababu zile vitambulisho vina namba ambayo ni ina utambuzi maalum. Kwa hiyo kitambulisho kile ndicho kinamuonyesha yeye anaweza kutengeneza simu.
Na kinamruhusu yeye kutengeneza simu. Lakini hatuishii hivyo tu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano yuko hapa kesho saa 6 mchana atakutana nao kwenye lile bwalo la Mgambo pale. Pale mahakamani kwa nyuma. Atakutana nao, awasikilize, azungumze nao na kuwaeleza maadili ya ufundi simu yakoje.
Mbali na usajili huo, kwa fundi simu ambaye anasikia sasa hivi, labda nini ambacho anaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba hizo taratibu?
Kwanza kama yuko hapa Mwanza, nimwalike tu kesho aje pale saa 6. Aje saa 6 pale, atakutana na uongozi wa mafundi simu pale, atakutana na sisi mamlaka ya mawasiliano, atakutana na Mheshimiwa Naibu Waziri pale kwa ajili ya kupata kiu ya kujua nini wanatakiwa wafanye, kazi zao vipi wanatakiwa wafanye, ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa amani kabisa na kuhakikisha kwamba hawapati bughudha zozote.
Naam, katika hilo zoezi mmewaangazia mafundi simu tu ama mafundi wote wa vifaa vya elektroniki, nikimaanisha kuna mafundi kompyuta, kuna mafundi television?
Unajua tukizungumza mafundi simu ndo walio wengi. Ukienda mafundi hawa, mafundi redio ni wachache, mafundi kompyuta ni wachache. Kwa hiyo ni mafundi wote wanaotengeneza vifaa vya kielektroniki. Ninaweza kuweka hivyo. Lakini kwa sababu mafundi simu wana chachu fulani ambayo inapelekea watu kuwazungumza zungumza sana, ndio wanaonekana wako wengi. Lakini ule mkutano ule au wote usajili ule unahusisha mafundi wote wanaotengeneza vifaa vya kielektroniki.
Naam, shukrani sana mhandisi kwa maelezo hayo. Mtazamaji, naendelea kukusisitiza, unaweza ukashiriki nasi hapa studio kwa kupiga simu, kisha unaweza ukauliza swali. Changamoto za mawasiliano zipo nyingi, hivyo lile dukuduku lako, lakini pia kama una kitu ambacho haukielewi vizuri, basi ni fursa yako kuweza kushiriki nasi hapa ndani ya studio za Mahaasin TV. Mhandisi, kwa kumbukumbu zangu zinanambia mafundi simu sidhani kama kuna chuo ambacho wanasomea kusema hawa ni mafundi simu kama tunavyoona fani zingine. Labda mbali na kuwasajili sasa, kuna kitu gani ambacho mnawafanyia kuhakikisha kwamba mnakuza ule weledi wao?
Kwanza mafundi simu kama ninavyokuambia, wengine wana vipaji utashangaa. Kuna wengine wako darasa la 7 kabisa, wengine wako form 4, wengine wako form 6 na kuna wengine wana degree zao. Lakini ni mimi nizungumzie ile kada ya mwanzoni ya darasa la 7. Unaweza kukuta anachokifanya ni kikubwa zaidi mtu aliyoko chuo kikuu hawezi kufanya. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba tumepata zile takwimu zao, na baada ya hapo.
Naam, mhandisi, ni kukatisha hapo kidogo tuweze kusikiliza watazamaji wanasemaje. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Kasim Kirungi, napiga simu kutoka Morogoro Kilosa.
Kutoka Morogoro Kilosa, karibu shiriki nasi.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kumuuliza hapo mtaalamu.
Naam.
Hili tatizo la kutumia message kutoka katika mitandao ya simu.
Ndio.
Je, utaratibu ukoje? Unaweza kukuta muda fulani naambiwa shinda milioni 50, labda wanakutumia Tigo au Airtel, shinda milioni 50 hivi. Binafsi naona ni kero kwa kweli.
Ndio.
Sasa je, utaratibu ukoje?
Utaratibu wa vipi?
Yaani naona kama mimi mtumiaji napata kusumbuka, unaweza kukuta hata saa 9 usiku
Kama uzihitaji hizo message.
Namaanisha hivyo kama sizihitaji.
Naam, shukrani sana. Sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Asante sana.
Asante sana ndugu Kasim Kilonge kutoka Morogoro.
Naam.
Kwanza naomba nikushukuru kwa swali lako zuri kabisa lenye nia kuhakikisha kwamba unaondokana na hizi kero za kupata message ambazo huzihitaji. Ninachomshauri tu mtazamaji kwamba awasiliane na mtoa huduma wa kwake, kwa sababu unapokwenda kusajili laini, ile laini unavyoisajili inaruhusu message zote. Kwa hiyo akiwasiliana naye akamwambia kwamba mimi hizi message za matangazo sizihitaji, yule mtoa huduma ataziondoa na utabakia na message ambazo zinatoka kwake yeye mwenyewe na sio za watu wengine wanaotumia matangazo Kupitia mitandao hiyo ya simu. Kwa hiyo atapata message tu ambazo labda za Airtel wenyewe wanakutaarifu labda kuna tatizo lolote la mawasiliano sehemu fulani, au wanakuomba radhi kuhakikisha kwamba hilo tatizo lilitokea mahali fulani, kwa hiyo wanaomba radhi ili uendelee kuwa wateja wa kwake. Vile vile utapata zile tu message unazotumiwa na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa kifupi, awasiliane na mtoa huduma, mtoa huduma ataziondoa hizo message.
Naam, shukrani sana mhandisi. Tuendelee sasa pale ambako tumeishia, namna gani ambavyo mnawawezesha hawa mafundi simu?
Mafundi simu tu kama tulivyosema kwamba tumekusanya zile taarifa na taarifa zile tunazifanyia kazi, tutajipanga kuhakikisha kwamba tunakutana nao na kuwaeleza na kuwafanyia angalau semina ndogo ndogo na kuwaeleza maadili, hatimaye tutawapa certificate kwa maana ya cheti cha utambuzi rasmi. Yeah.
Naam. Kutoka katika swali ambalo limetoka hapo la msikilizaji wetu Kasim kutoka Morogoro, amezungumzia masuala mazima ya huduma hizi message na nini, mitandao ya kutumia. Lakini pia kuna kitu kimoja, tatizo moja ambalo linajitokeza. Mitandao ya simu kuna muda mwingine utakuta haujajiunga. Mfano kama anaweza nikajitolea mimi, muda mwingine hata sijui hiyo huduma unajiungaje, lakini utakuta umeweka salio wamekata, alafu ukipiga simu wanakwambia kwamba umekatwa kwa sababu ya huduma fulani.
Kwanza nizungumzie maana yako unajiunga na huduma fulani ambayo inalipishwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hizo kwanza kuna tatizo moja. Hizi simu tunaziita simu janja hizi. Hizi simu saa nyingine unaweza ukajiunga pasipo wewe kujua. Kwa mfano unapigiwa simu unaambiwa kwamba jiunge na hii simu. Una uhuru wa kukataa au kukubali. Kwa hiyo mtu anaweza akakuta kwamba anaongea kwenye simu, ameweka simu yake kwenye sikio na lile shavu limenenepa kidogo, matokeo yake anagusa kwenye eneo ambalo linakwambia kwamba nimekubaliana na kujiunga na hivyo. Pengine wanatumia message, ukipenda huduma hii chagua wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sihitaji au ninahitaji, lakini mara nyingi watu wengi wanakubaliana na hayo masharti. Ukikubaliana na hayo masharti, ni kweli ni lazima utatozwa, na matokeo yake ni kwamba kama unavyosema utaanza kulalamika. Lakini ni ushauri tu, ukigundua kwamba umejiunga pasipo ridhaa yako, wasiliana na mtoa huduma, mtoa huduma ataiondoa hiyo huduma haraka sana.
Naam, shukrani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari sasa hivi?
Salama, nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Joseph Chacha kutoka Misungwi.
Doto kutoka Misungwi, karibu ushiriki nasi.
Joseph Chacha, sio Doto.
Naam, karibu ushiriki nasi.
Okay, nilikuwa nauliza sasa kama sisi mafundi simu hatuna umoja, Inawezekana vipi tukawa wote tuna nia moja na lengo moja katika juu ya kuflash hizo simu?
Ndio. Mafundi simu wa Misungwi hao. Naam, shukrani sana, sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi hapa.
Shukrani.
Joseph, nikushukuru sana. Kwanza, kuflash simu hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Unatakiwa uflash simu ukiwa umepata kitambulisho cha yule ambaye ameleta simu kutengeneza. Ndicho tulichokubaliana hapa. Tumewaambia mafundi simu kuflash simu ya mtu kwa maana ya kufuta nywila ile password ile huruhusiwi mpaka upate kitambulisho cha yule mwenye simu. Na ukipata kitambulisho tunza kumbukumbu, kwa sababu unapoflash ile simu huwezi ukajua imefanya tukio gani. Inawezekana imeibiwa mahali, au inawezekana ile simu ilitumika katika kufanya uhalifu. Kwa hiyo matokeo yake wewe fundi unayeiflash ile simu unaondoa zile nywila kwa maana ya password. Ikija kugundulika yule ambaye atakuwa ameondoa ile nywila akakamatwa, atahakikisha kwamba anamuonyesha mpaka fundi simu aliye flash ile. Kwa hiyo swala la umoja.
Na mhandisi, tukienda kabla tujaenda kwenye swala la umoja, hebu tusikilize na hii simu kisha tutaendelea hapo.
Yes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Hassan Shomari nikitokea maeneo ya Mikwambe jijini Dar es Salaam.
Naam, Hassan, karibu ushiriki nasi.
Swali langu ni kwamba katika haya matukio ambayo tuko nayo mara nyingi mitaani au barabarani, utakuta ajali inatokea au mtu fulani kavamiwa nyumbani kwake, watu wanapiga picha au kapigwa mapanga.
Ndio. Ndio.
Sasa zile picha ambazo zinachukuliwa na kutumwa mitandaoni, kuna baadhi ya picha zingine hazileti sura nzuri katika jamii na inakuwa inatuchafua nje ya nchi kuonekana kwamba Tanzania tuna matukio ya ajabu sana, kwamba kuuana, kuvamiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hii kama mamlaka wao TCRA, mamlaka ya mawasiliano, wanalitazamaje hili katika kulitatua, au jinsi gani tutafanya ili kumaliza tatizo hili, maana si sifa nzuri kwa nchi yetu.
Sawa sawa, shukrani sana kwa swali zuri. Sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Labda nimalizie kwanza lile swali la
Naam, pale alikuwa anazungumzia swala la umoja.
Joseph Chacha. Umoja na bahati nzuri yuko Misungwi. Umoja wa mkoa wa Mwanza wapo mafundi wako huku, na nitashangaa zaidi kwa sababu katika mikutano ambayo huwa tunafanya mafundi simu wengine wanatoka Musoma, mafundi wengine wa simu wanatoka Shinyanga. Kwa hiyo ni mshauri tu Chacha kwamba aachane na fikra za utengano, aende na fikra za umoja. Sasa nije kwenye swali la ndugu yangu Hassan Shomari. Kwanza nimpongeze, swali lake ni zuri kweli kweli. Sheria hairuhusu mtu yoyote kupiga picha na kuituma pasipo ridhaa ya mtu muhusika mwenyewe. Tatizo linalokuja hapa, kila Mtanzania sasa hivi ni mwandishi wa habari,
Ni kweli.
na watu wanaona fahari kupiga picha za matukio ambayo si ya maadili mema na yanayochafua nchi.
Kila mtu anataka awe wa kwanza kuposti.
Kila mtu anataka wao wa kwanza kuposti, na akiuposti pale anaona ni sifa. Lakini jeshi la polisi kitengo cha uhalifu mtandaoni wanafanyia hili kazi na wanahakikisha kwamba hao watu wanatafutwa, na wengi huwa wanatafuta, wanashughulikiwa. Lakini bahati mbaya zaidi huwa hatupendi sana kutangaza tangaza kwamba kitu gani kimefanyika, nani kafanya nini. Lakini hili swala ni swala nyeti, huruhusiwi kabisa kupiga picha ya mtu yoyote amepata ajali, ya mtu yoyote amepata tatizo lolote. Hata kama sijapata tatizo, huruhusiwi kunipiga picha na kunirusha kwenye mitandao mpaka mimi mwenyewe nikwambie sasa, hebu rusha hiyo picha.
Naam, mhandisi, tubaki hapo hapo katika masuala, amezungumzia masuala ya uhalifu ya picha hizo mbovu, lakini bado pia tunaona na zile picha chafu mitandaoni huko bado tunaziona zinazagaa.
Yaani ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, binadamu sisi tuna hulka tofauti tofauti.
Naam.
Mtu anaona ufahari sana kuzitoa zile picha na kuziweka kule, lakini kama wewe unafuatilia maadili ya habari na utangazaji, tuna kamati zile za maudhui, zile huwa zinawaita wale watu na kuwaadhibu. Na bahati nzuri zaidi kwa kanda ya Ziwa tumepata bahati, na nafikiri hata Mahaasin TV tumewaalika watoa huduma wote wa habari ya utangazaji, iwe mtandaoni, iwe kwenye kutumia hizi television na vitu vingine. Tutafanya kikao kikubwa tarehe 8 pale ofisi ya mkuu wa mkoa, na wazee waliobobea katika maadili watakuja kuzungumzia kuhakikisha kwamba huruhusiwi kufanya hiki.
Naam.
Tuendelee tu kuelimishana kuhakikisha kwamba hili tatizo tunalipunguza.
Naam. Shukrani sana mhandisi. Halo? Halo?
Halo.
Naam, naomba upunguze sauti ya runinga.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana kupitia simu.
Haya.
Naam, nazungumza na nani, napiga simu kutoka wapi?
Halo.
Nazungumza na nani, napiga simu kutoka wapi? Naam, mhandisi, tuendelee pale, lakini kuna arafa hapa ya mtazamaji. Anasema anaitwa Shakibu Sadiki wa Nshamba Muleba. Anasema anawapata kabisa kwa elimu, anashukuru kwa elimu ambayo mhandisi umeendelea kuitoa hapa.
Asante, na mimi nimshukuru pia.
Naam, mhandisi, mmoja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuzungumzia, uliweza kugusia pale hawa watu wa mitandao hii ya simu, kama endapo kutakuwa kuna tatizo wakakuomba samani na nini, je, mlaji huyu anaweza akaomba fidia? Mhandisi, kabla hujanijibu hilo, ngoja tupokee simu. Halo?
Halo.
Naam, nazungumza na nani, napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Juma muuza madekoda Tabora hapa.
Naam, Mjuma, karibu kutoka Tabora, ushiriki nasi.
Ndio, namshukuru. Naona mna mhandisi hapo.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuuliza, kuna taarifa habari tulifuatilia. Kulikuwa kuna masuala walitoa kwenye habari, alikuwa yeye mwenyewe mhandisi.
Ndio.
Kuhusiana na swala la kutumia kadi moja kwenye king'amuzi, kutumia kadi tofauti kwenye ving'amuzi. Hii ikoje hii?
Sawa sawa, na shukuru sana kwa kushiriki nasi. Nadhani mhandisi atakupa maelezo mazuri zaidi.
Asante.
Na mhandisi, tuanze kujibu swali la mtazamaji kwanza.
Ni mshukuru Bwana Juma muuza dekoda, hakutaka kutaja jina la pili, lakini namshukuru ana jina maarufu kwamba yeye ni muuza dekoda. Nikushukuru sana Juma. Ni kweli Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na taasisi zingine Afrika na duniani imeshaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kisimbuzi kimoja, kadi nyingi za watoa huduma. Kwa hiyo huo mchakato unaendelea.
Ndio.
Na kama anavyosema kwamba ni kweli tulishaanza na tulishaanza kutoa elimu kwa watoa huduma wenyewe, yale makampuni pamoja na wamiliki wa vyombo vya utangazaji. Kwa hiyo mchakato unaendelea, pindi utakapokuwa unafanikiwa, na ndipo sasa tutahakikisha kwamba tunazidi kuwafahamisha wananchi.
Shukrani sana. Hello? Hello? Assalamu alaikum. Nazungumza nani, napiga simu kutoka wapi? Na mtazamaji amepotea huyo. Twende sasa katika swali ambalo nimeweza kuuliza, kama endapo huyu mlaji huduma haikuwa nzuri, labda mtandao umekata hivi na hivi, ana uwezo wa kudai fidia?
Kudai fidia huwa hana uwezo wa kudai fidia. Lakini mwenye kampuni mara nyingi huwa wanawiwa, wanafidia muda wa maongezi au muda wa data na vitu vingine. Kwa hiyo yeye sheria haimruhusu kudai fidia.
Sawa sawa. Hata kama labda nimepoteza labda muda huu ambao mtandao haupo, mimi biashara zangu zimekwama.
Kwa sababu mtandao ni kama binadamu, kuna kuugua, kuna kutibiwa. Kwa hiyo na mtandao na wenyewe ukipata hitilafu unatengenezwa, na ndio maana kuna wahandisi kama sisi.
Shukrani sana mhandisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello.
Naam, nazungumza nani, napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Wilson.
Wilson, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana kupitia simu.
Haya.
Naam, karibu Wilson, ushiriki nasi. Naam, usikivu wa Wilson haujakuwa mzuri. Mhandisi, umeweza kuzungumzia hapo swali moja la mtazamaji wetu aliweza kuzungumza, aliomba ufafanuzi utumiaji wa kadi nyingi lakini kingamuzi kimoja.
Ndio.
Labda umeweza kutuambia kwamba mchakato unaendelea, lakini kwa walau kwa ufupi, kwa faida ya mtazamaji, unaweza kutuambia kwamba itawezekana vipi, yani kingamuzi kimoja lakini kadi nyingi?
Inawezekana kama ulivyokuwa na kadi ya siku, kama ulivyokuwa na simu za sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi simu moja inaweza kuwa na line mpaka 4. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kubadilisha tu, au unakuwa na simu moja inayopokea laini zote za makampuni ya mawasiliano. Kama kwenye sekta ya mawasiliano imewezekana, hata kwenye sekta ya utangazaji itawezekana tu.
Ni vingamuzi vyetu hivi hivi ambavyo tunavyo sasa hivi ama vitabadilika?
Ni vingamuzi hapana, vitabadilika. Hivi vilivyopo sasa hivi, kwa mfano tuna kiamuzi cha Continental, kile cha Digitech, cha Star Media, kingamuzi cha Ting na nini. Hivyo havitaweza kufanya hiyo kazi. Vitakuja vingine ambavyo vinaweza kupokea kadi nyingi, lakini kinakuwa ni kimoja.
Sasa hivi tuna vingamuzi vingi kama ambavyo baadhi umeweza kuviorodhesha hapo. Tutakuwa kipindi hiko sasa tutakuwa na kingamuzi kimoja tu au itakuwa vingamuzi ni vingi lakini vina uwezo wa kupokea kadi zote?
Hapana, sio vingamuzi vingi, ni kingamuzi kimoja, kadi nyingi za watoa huduma. Kwa mfano, tukija kwenye mpango ukikamilika, tunaweza tukawa na kingamuzi kimoja pale. Tuna kadi ya Star Times, tuna kadi ya Continental, tuna kadi ya Digitech, tuna kadi ya Ting. Ukimchoka Star Times unachomoa unaweka Ting. Ukimchoka Ting unaondoa unaweka Continental.
Naam, shukrani sana mhandisi. Katika vitu ambavyo ulikuwa unazungumza hapo, niliweza kusikia Kwamba sasa tunatoka kama ambavyo tuliweza kuwa na televisheni za analog tukaenda digitali, lakini pia sasa tunaelekea katika redio za digitali. Kipindi tuna TV za analog ilikuwa ile elekezea mjini, fanya na hivi, elekezea kwenye mnara, lakini sasa vikaja vingamuzi. Labda kwenye redio nayo inakuwaje? Tunakuja na vingamuzi tunatumia kwenye redio au digitali ya redio?
Ni digitali ya redio inakuja. Digitali ya redio na yenyewe itapunguza kusema mimi sipati nafasi ya kutoa huduma mkoa wa Mwanza, mimi sipati nafasi ya kutoa huduma Dar es Salaam. Kwa sababu sasa hivi tatizo linalokuja hapa, kila mtu anayetaka kuanzisha huduma ya redio au wale waliopo wakitaka kutanua mtandao wao, wakienda kwa mfano kama Dar es Salaam pamejaa, wakienda Arusha pamejaa, wakienda Mbeya pamejaa, ukija Mwanza angalau kidogo na penyewe panakaribia kujaa. Nimekutajia hapa tuna redio 31.
Naam.
Kwa hiyo yale masafa ambayo yamepangwa kwa ajili ya redio yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo ndio maana kuna uhamaji sasa, michakato imeanza ya kuhama kutoka analojia redio kwenda dijitali.
Naam, shukrani sana mhandisi. Kwa tuendelee kupokea simu. Hello.
Hello, mimi Omar Hussein kutoka Mwanza.
Hussein kutoka Mwanza, karibu shiriki nasi.
Nimenunua simu dukani ya used. Alafu baadaye kuja kuenda baadaye naambiwa ile simu ya used, hapo ile simu kuwa baadaye kuja naambiwa simu ya used imeibiwa. Hapo
Naam, rudia kidogo.
Nimenunua simu dukani ya used.
Ya used kwa maana imeshatumika.
Baadaye imeshatumika.
Ndio.
Alafu baadaye naambiwa ile simu ile ya used imeibiwa. Inakuwaje? Kuna mimi nishanunua dukani.
Naam, shukrani sana Hussein, hebu msikilize mhandisi anakupa ufafanuzi.
Omar Hussein, kwanza hutaki kununua simu ya used.
Simu iliyokwisha tumika
iliyokwisha tumika na mtu mwingine. Na ndio maana anatahadharisha simu zote kwanza huwa haziuzwi barabarani. Uwezo kaenda hapo katikati Mwanza pale Tanganyika pale ukakuta simu zimepangwa barabarani. Simu zote zinauzwa dukani. Na dukani ukinunua hiyo simu ni lazima upewe risiti. Na risiti ni ya EFD. Na kama hujapewa risiti ni haki yako kudai risiti. Na asipokupa risiti tutatoa namba hapa Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa sababu wauza simu wote wana leseni za Mamlaka ya Mawasiliano mkoa wa Mwanza. Na zile leseni zinawaelekeza masharti ya leseni, nini wanatakiwa wafanye, nini wanatakiwa wasifanye. Kwa hiyo kama Omari atakuwa amenunua simu ambayo ni used, halafu hakupewa risiti, hilo litakuwa ni tatizo kwanza la kwake. Anatakiwa kila simu inayouzwa itolewe risiti na warranty. Zile simu zina warranty, kwamba warranty wa mwaka mmoja, warranty ya miezi 6 kulingana na watengenezaji wa hizo simu. Kwa hiyo nimpe pole kama ni kweli yeye alinunua used na akakuta kwamba ile simu imeibiwa, na nashangaa kwa nini anaweza kupiga hata simu, alitakiwa awe polisi, kwa sababu haiwezekani ukanunua simu ambayo imeshatumika halafu bahati mbaya wakakuchunguza wakakuta kwamba hii simu ni ya wizi.
Ndio maana labda nahisi hata
Yes, kwa hiyo tu ni mshauri kwamba hakikishe kwamba siku nyingine asinunue simu ambayo ni used. Na asinunue simu kwa mtu yoyote mkononi. Ni washauri tu watazamaji, tafadhali ni waombe kwamba msinunue simu ambazo zinauzwa mkononi. Unaweza kukutana na mtu anakwambia tu hii inauzwa, anakutolea mfukoni inauzwa. Na hapana, ile simu itakuja kuhatarisha maisha yako.
Lakini mhandisi, nimepata kitu hapo. Hivi kweli inawezekana kuna baadhi ya maduka yanauza simu used? Kwa maana kama hadi huyu kanunua, kwa maana yapo.
Kama yapo utafanyia kazi, lakini sitegemei kama kuna maduka kweli anauza simu used. Hapana.
Shukrani sana.
Kama yapo tu, ni habari njema kwetu, sisi tutafanyia kazi.
Halo.
Habari.
Salama, nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Shabani Waziri Mamba, napiga simu nikiwa Liwale mkoa wa Lindi.
Naam, Shabani kutoka Lindi, karibu shiriki nasi.
Nashukuru hapo kuna mhandisi amzungumza hoja ya kutumia kadi moja, yaani kina mtu kutumia kadi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo nikitaka kujua hizo kadi zitakuwa zinauza kadi tu au zina decoder yenyewe?
Sawa sawa, swali zuri, sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Haya, asante, nashukuru.
Asante sana.
Asante sana Shabani kutoka Lindi. Kwanza nikushukuru. Ukishanunua decoder umemaliza.
Ukitaka leo kwa mfano ulikuwa na mtoa huduma mmoja, ukaona kwamba humchoki, umemchoka, yaani huhitaji tena huduma yake kwa sababu ya ubora wa huduma yenyewe, unaenda dukani tu unanunua ile kadi, ukija kuchomeka tayari unaendelea kutazama mtoa huduma mwingine.
Naam, shukrani sana mhandisi, mambo ya digitali hayo. Hello?
Naam.
Nazungumza na nani, napiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Awadhi Musa Imba, natokea maeneo ya Ilemela, Mwanza.
Naam, Awadhi kutoka Ilemela, karibu ushiriki nasi.
Swali langu nauliza kutokana na hapo alivyojibu mheshimiwa hapo.
Ndio.
Ni kwamba kuhusiana na simu ambazo hizi zinanunuliwa, lakini pia mtu anapewa risiti. Sasa ikiwa nimepewa risiti na wakati hiyo simu pia nimenunua dukani na sio used, naona kabisa nimenunua.
Ndio.
Lakini baada ya muda mchache nakuja kuambiwa kwamba hii simu ilifanya tukio fulani. Si ndio? Na kamatwa mimi kutumikia lile tukio ilhali mimi sio mfanyaji wa lile tukio na nimenunua simu ikiwa mpya dukani. Hivi swala hili tunaliangaliaje? Maana tayari tumeshakuwa tukipoteza baadhi ya watu ambao sio sahihi wakiingia kutumikia makosa ambayo sio kwao. Kama mamlaka wao wanaliangaliaje swala hili?
Asante sana kwa kushiriki nasi, Awadhi kutoka Ilemela.
Awadhi, kwanza ni kushukuru kwa swali lako. Mimi naomba nitoe tu ufafanuzi wa kina. Unaponunua simu dukani utapewa risiti, utapewa na warranty kama ni mpya anavyosema. Sasa wewe ukikamatwa, unachotakiwa kufanya ni kwenda kuonyesha kwenye duka lile aliyekuuzia. Na ni washauri unavyonunua ile, jaribu kuangalia ile risiti. Je, umepewa halali? Kwa sababu unaweza tu kusema kwamba risiti umepewa, kumbe risiti yenyewe ni ya miaka iliyopita. Ukienda pale anakuambia sisi hatuna risiti hii. Kwa hiyo angalia vizuri ile risiti uhakikishe kwamba unaenda kuitunza. Kwa hiyo hata vyombo vya dola ni watu wenye weledi mkubwa. Kwa hiyo watakapoona kwamba kweli wewe hii simu umeinunua wapi, ukimpeleka kwenye duka wewe wala hutawajibika. Atakayewajibika ni mwenye duka.
Naam, shukrani sana. Kwa hiyo tunasisitiza hapo kwamba umakini zaidi.
Umakini zaidi ndio.
Shukrani sana mhandisi. Halo? Salama, anazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Omari Mohamed, napiga simu kutoka Maji Moto, Katavi, Mpanda.
Naam, kutoka Katavi Mpanda huko, karibu ushiriki nasi.
Naomba nimuulize mhandisi hapo.
Ndio.
Katika sheria hii mpya ya usajili wa line, yaani kurudisha line yako ya simu iliyoibiwa au kupotea.
Ndio.
Kuna baadhi ya mawakala wanapokwenda wanakuomba malipo kama kiasi cha shilingi 15,000, japo sipendi kutaja hiyo kampuni.
Ndio.
Je, huu ni utaratibu ambao upo serikalini au utaratibu upo unaofaa kutumika?
Asante sana kwa kushiriki nasi. Sikiliza ufafanuzi wa mhandisi.
Asante, nashukuru, kazi njema.
Labda Omari anazungumzia kwamba ile
Yaani umeenda kurudisha namba yako iliyopotea.
Ndio.
Katika ile huduma unatakiwa uilipie, ametoa mfano wa kiasi cha shilingi 15,000.
Hapana, ile huduma kama umelipa zaidi ni ile laini ambayo mara nyingi wengine wanatoa bure, wengine wanalipisha shilingi 1,000, wengine wanakuambia weka vocha ya shilingi 1,000. Lakini hiyo 15,000 anayoitaja ni wizi. Na mara nyingi tu niseme mawakala walioko mikoani baadhi yao hawafanyi kazi kwa weledi. Wanatumia udhaifu uliopo wa kimawasiliano kwa kuwatapeli kama hivyo. Huo ni utapeli. Haiwezekani 15,000 kurudisha laini. Huo ni wizi. Na bahati nzuri tunaomba labda awasiliane na mamlaka ya mawasiliano kupitia tovuti ya dg@tcra.go.tz, atuandikie tu hiyo kampuni na huyo wakala. Sisi tutafanyia kazi kwa haraka sana. Haiwezekani mtu anaenda kurenew line yake, kwa sababu taratibu za kurenew line unakwenda polisi. Polisi unapewa loss report, na loss report yenyewe inalipiwa shilingi 500. Ukishamaliza kule unarudi sasa kwa mtoa huduma ukiwa na loss report. Na kuna kampuni zingine zinakupa kabisa barua ya kwenda polisi Wanaonyesha kwamba wanakutambua umepoteza laini yako unataka kuirudisha.
kuonyesha kwamba wanakutambua.
Ukienda kule unapewa loss report. Ukipewa loss report unakwenda polisi. Ukipewa polisi, ukipewa ile loss report unarudi kwa mtoa huduma, anatakiwa akurudishie kwa taratibu hizo, haizidi 2,000. Kwa hiyo Omari, Tusaidie. Na hii naipenda sana kwa sababu inajaribu sasa kuonyesha jinsi gani baadhi ya makampuni yanakiuka sheria na taratibu.
Shukrani sana. Hello? Hello?
Hello.
Naam, nazungumza nani, napiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Lilian, ninazungumza kutoka Kahama.
Kutoka Kahama, karibu shiriki nasi.
Asante. Nilikuwa na moja.
Ndio.
Mbona kama unapokuwa unatumia simu ya smartphone, mtandao wanaweza kugundua simu unaoitumia, wanapokupigia simu wanakuuliza unatumia simu namba fulani hivi hivi hivi. Lakini je, mbona simu za wateja zinapopotea hawawezi kugundua kwamba wakati huo simu imepotea? Je, ni namba gani ambayo imeingia kwa wakati huo kwenye ile simu? Mbona hawatoi ushirikiano katika hilo?
Sijamuelewa vizuri.
Rudia kidogo vizuri swali lako, mhandisi hajakupata vizuri.
Swali langu liko hivi.
Ndio.
Mara nyingi kama unatumia simu za smartphone, unaweza ukapigiwa simu labda na watu wa Voda wanataka wakuunganishe kwenye swala la internet nini.
Ndio. Ndio.
Maana wanagundua simu yako unayotumia ni simu ya aina gani.
Ndio.
Je, inapotokea watu wamepata wizi wa simu, mbona mitandao hawatoi ushirikiano kuweza kugundua ni nani kwa wakati ule ameweka line nyingine kwenye ile simu ya mteja inapopotea?
Sawa.
Ukienda kuulizia wanaweza kukwambia hilo ni chini ya uwezo wetu, hilo limekaaje?
Sawa. Asante sana kwa kushiriki nasi. Sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi. Mhandisi, kabla tujajibu swali hilo, tupokee kwanza simu nyingine. Hello? Salama, nazungumza naye, piga simu kutoka wapi?
Naongea na Bilinga hapo kutoka Morogoro.
Naam, kutoka Morogoro, karibu.
Okay, thank you. Kuna kitu kimoja hapo kimenichanganya, sijaelewa vizuri.
Ndio.
Kuna sisi tuna tabia ya kutumia simu kwa muda fulani huwa tunauza.
Ndio.
Sasa huwa swala la risiti kulitunza huwa ni gumu kidogo.
Ndio.
Sasa nimemsikia hapo mkuu anataka kumaanisha kwamba hata sisi tunaotunza simu zetu za halali na yenyewe tunafanya makosa, na nilitaka kujua sheria hiyo ipo tu kwa mji wa Mwanza au itakuwa Tanzania nzima?
Shukrani sana, utapata ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Okay.
Naam, tuanze.
Asante sana. Nianze na hili Nianze na la pili la kuhusiana kwamba simu yangu nikisha itumia Nikaichoka nikaiuza.
La kwanza. Nikishaichoka.
Mimi sijasema kwamba msiuziane simu. Lakini unapouziana simu uhakikishe kwamba mnaweka kumbukumbu. Kwa sababu inawezekana wewe ndugu yangu kutoka Morogoro ukawa ni mwaminifu kabisa na kweli simu yako umeichoka unaiuza. Hatukuzuii kuuza, lakini yule anayenunua aweke kumbukumbu, ikiwezekana hata za maandishi, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana wewe Dula kutoka Morogoro ni mwaminifu, lakini kuna wengine wanaweza kutumia mwanya ule kuuza simu ambazo zimefanya matukio ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo sasa sijasema kwamba huyu mtu usiuze simu.
Ukichoka usiuze
Mimi sikuzungumzia hicho.
Hilo kuna angalizo.
Kuna angalizo kubwa sana na ni angalizo ambalo ni la maana sana. Alafu nije kwa dada yangu Lilian kutoka Kahama. Anasema kwamba wale watu wanakupigia simu wanakuambia tumegundua simu yako ni ya smartphone, kwa hiyo sasa tukuunganishe kwenye internet na nini. Kwanza nimpe tu angalizo, unapopigiwa na watu wa namna hiyo, hata kama ni kampuni, jaribu kuhoji mara mbili mara tatu. Inawezekana kwanza wanaokupigia ni matapeli ambao wana nia tu ya kukuvuta na hatimaye wakutapeli. Lakini swala la kusema kwamba simu yangu ikiibiwa hawatoi ushirikiano. Kwanza simu ikiibiwa unatakiwa uende kuripoti jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi ndio wenye mamlaka ya kuwasiliana na watoa huduma na kupata taarifa za simu iliyopotea na si vinginevyo. Hao watoa huduma hawaruhusiwi kutoa zile taarifa kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi au kwa mtu yoyote nje ya jeshi la polisi.
Naam, shukrani sana. Hello?
Hello.
Naam, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Lucas.
Lucas kutoka wapi?
Kutoka nani Bariadi.
Naam, Lucas kutoka Bariadi, karibu ushiriki nasi.
Asante sana. Mimi swali langu ni kwamba nilipoona natoa elimu
Ndio.
Misungwi. Sasa ni Bariadi itakuja lini?
Kutoa elimu.
Sawa, swali zuri hilo, sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi hapa.
Haya sasa.
Mhandisi, watu wanawahitaji Bariadi.
Nashukuru sana. Yaani hii inanipa faraja kidogo. Sababu kama mtu anafuatilia na ana shauku ya kwenda Bariadi, nimwambie tu Lucas kwamba tutajipanga. Na Bariadi hunaambiwa pale kuna mnada mkubwa sana. Kwa hiyo tutajipanga, tutakwenda Bariadi pale, tutafanya hiyo elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa majukumu ya mamlaka ya mawasiliano na faida ya matumizi sahihi ya mamlaka ya mawasiliano.
Sawa sawa Lucas, faraja hiyo kutoka kwa mhandisi. Hello? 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 Punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana kupitia simu.
Kama unasikia,
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani, unapiga simu kutoka wapi? Kutoka wapi?
Kagera.
Kutoka Kagera. Karibu, shiriki nasi. Mtazamaji, eka vizuri simu yako ili tuweze kukupata vizuri. Naam, mtazamaji, ukipiga simu basi weka vizuri simu yako na punguza sauti ya runinga yako ili mimi nawe tuweze kusikilizana kupitia simu yako ya kiganjani. Mhandisi, mwanzoni pale, lakini kabla sijaweza kuuliza kile ambacho nilikuwa nahitaji kuuliza, tumsikize kwanza mtazamaji. Hello? Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunaongea na nani, unapiga simu kutoka wapi? Kutoka Tanga. Karibu, shiriki nasi.
Naulizia swala la ng'amuzi ya Azam.
Rudia.
Ni swala la ng'amuzi ya Azam.
Ndio.
Kwamba channel zile sasa bado na haki ya taifa, TCRA hajatoa jibu lolote.
Rudia swali.
Yaani ng'amuzi ya Azam. Kwamba sasa habari zao zile hamna na nini.
Nimeshamuelewa.
Sawa, sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Asante sana Abdalla kutoka Tanga. Nafikiri Abdalla anazungumzia swala la Azam kuto kuonyesha chaneli za ndani hasa za ITV, Star TV, Channel 10 na zingine. Azam hawakuwa na leseni ya kurusha hizo chaneli. Kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, Azam wao wana leseni ya kurusha television ya kulipia. Na sheria inaelekeza kwamba ukiwa na leseni ya namna hiyo ambao walichagua wao wenyewe, ukiwa na leseni ya namna hiyo huruhusiwi kurusha hizo chaneli zingine isipokuwa chaneli ya taifa peke yake ambayo ni TBC. Labda tu niseme tu kwa ufupi kwamba Azam walishafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapatiwa hiyo leseni ya kurusha sasa hizo chaneli za ndani, na mchakato unaendelea vizuri. Pindi utakapokuwa umekamilika, basi ile huduma iliyokuwepo itarudi.
Naam, shukrani sana mhandisi. Hello?
Hello.
Naam, tunazungumza na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Salamu alaikum. Kwa mara ya pili naongea na Omari kutoka Majimoto.
Wa alaikum salam. Omari, karibu kutoka Mpanda.
Nashukuru, naomba nirudie kuuliza swali mara ya pili.
Ndio.
Katika usajili wa laini za simu, mfano umepoteza simu, kuna baadhi ya vitambulisho ambavyo tulivitumia hapo kabla ya sheria hii mpya haijatolewa.
Ndio.
Na bahati mbaya vitambulisho vingi vya mpiga kura wa Tanzania bahati mbaya tunakuwa hatuna.
Ndio.
Sasa tulisajili baadhi ya laini vitambulisho, mfano mimi nilisajili kitambulisho cha ufundi.
Ndio.
Sasa inafika wakati unapokwenda kusajili laini, mfano umeibiwa, wanakataa, wanasema mpaka kitambulisho cha mpiga kura, aidha leseni au kitambulisho cha taifa, na kwa watu wengine hajatufikia bado.
Ndio.
Kunakuwa na usumbufu. Je, ni sababu ipi wanakataa kusajili kwa vitambulisho tulivyosajilia mara ya kwanza kabisa?
Naam, shukrani sana, swali zuri hilo. Sikiliza ufafanuzi kutoka kwa mhandisi hapa.
Asante sana Omari kutoka Mpanda. Kwanza napata faraja kwamba yale makampuni sasa yanatii sheria. Kwa sababu tuliwaambia kabisa kwamba Huruhusiwi kusajili laini nje ya vitambulisho ambavyo tulivitaja. Kwa hiyo kama Omari alisajili na kitambulisho cha zamani cha ufundi, kwa hiyo ni mshauri tu kama atapata tatizo aende na kitambulisho kipya, watampa laini. Na kama imepotea kama anavyosema, basi akitoka akiwa na barua kutoka polisi, akienda na kitambulisho kipya watampa bila tatizo lolote. Lakini akienda na kitambulisho cha ufundi, ni kweli hatapata laini milele.
Naam, shukrani sana. Hello?
Hello.
Nazungumza nawe, piga simu kutoka wapi?
John kutoka Temeke.
John kutoka Temeke, karibu ushiriki nasi.
Okay, asante. Okay, thank you. Sasa kuna tabia fulani hivi za makampuni ya simu siku hizi zinakuwa unaweka salio, saa ingine hujajiunga, ukiamka kesho salio haijulikani limeenda wapi. Sasa sijui watu kama hawa au makampuni kama hayo TCRA wanawafikiriaje au wanawachukulia hatua gani? Kwa sababu tumecomplain sana, lakini imeshindwa kufikia mwafaka.
Shukrani sana kwa kushiriki nasi. Sikiliza majibu ama ufafanuzi kutoka kwa mhandisi.
Okay, alafu kingine
Ndio.
nilikuwa nataka kujua kama kuna namba ambayo tunaweza tukamtafuta mhandisi kama mtu atakuwa na shida, au yeye anahudumia tu kanda ya ziwa, huku kwingine hahusiki.
Sawa, nadhani atatoa jibu hapa.
Okay, thank you, thank you.
Asante sana John. John ana swali moja ambalo linagusa mara nyingi watumiaji wa simu hizi, simu janja.
Naam.
Unajua tatizo moja ni kwamba mara nyingi kwanza wao wenyewe wanakuwa hawasomi yale masharti. Kwa mfano, ukiwa na laini yako ya simu umejiunga kwenye data ukaiacha wazi, Ukaiacha wazi ile data ikaisha, ile laini ile huduma ya data itaenda kutafuta kilichopo kwenye salio lako ambao hujajiunga nalo. Kwa hiyo ni shauri tu kitu kimoja, pale data unavyoitumia inakaribia kuisha, ni bora ukajiunga tena. Na mara nyingi watu wengi tukienda kulala tunaacha simu zetu zikiwa kwenye data, utafikiri usiku ule tunawasiliana, kumbe tumeenda kulala. Kwa hiyo inawezekana huyu bwana John anakutana na changamoto hizo. Kwanza inawezekana wakati wa usiku anaacha simu yake kwenye data badala ya kuondoa data, lakini data ikila ikatafuna zote zilizokuwa umejiunga kwenye kifurushi, kifurushi kikiisha inaenda kwenda kuchungulia kule ambako uliacha, pengine utakuja kujiunga siku nyingine. Na hiyo hatuwezi kuizuia. Hatuwezi kuizuia kwa sababu gani? Kwa sababu hayo ni matakwa ya mtu. Kuna mwingine haoni kadhia ya aina yoyote anapokutana na hilo jambo. Kuna mwingine kama John na mimi tunapata hilo tatizo kwamba mara nyingi unatakiwa uondoe huduma ya data ukienda kulala, na ukiamka asubuhi utakuta hela yako iko kama ilivyo.
Mhandisi, inawezekana ikawa John labda anatekeleza hivyo ambavyo umeweza kutoa ushauri, lakini sasa endapo anaendelea kuona hili tatizo, anafanya nini?
Mimi ni mshauri ahakikishe kwamba anakuwa mwangalifu hasa kwenye matumizi ya data. Kwa sababu asipofanya hivyo maana yake ni kwamba atasingizia makampuni yanamuibia. Makampuni hayaibi, unajiibia wewe mwenyewe kwa kufuata taratibu.
Naam, shukrani sana.
Swala lingine amezungumzia kwamba anaomba namba. Temeke kuna uongozi wake, labda tu ni anaweza kuiomba hiyo namba kupitia kwenye tovuti ya mamlaka na akapata hiyo namba. Akiipata hiyo namba atahakikisha kwamba anawasiliana. Ukiingia kwenye tovuti ya mamlaka pale kuna kwenye www.tcra.go.tz, kule ndani kuna namba zote za kanda. Kwa hiyo ile ni kanda ya mashariki. Kwa hiyo kanda ya mashariki anaweza kuwasiliana nao moja kwa moja.
Shukrani sana mhandisi. Hello? Hello? Naam, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Abdon Hela kutoka Mbinga Ruvuma.
Kutoka Ruvuma, karibu ushiriki nasi.
Nilikuwa nataka niulize hivi. Kwa mfano nakusikia.
Ndio, shiriki nasi.
Nataka niulize hivi. Kwa mfano kwenye line yako ukijiunga kifurushi, mtandao wa simu ukakata mawasiliano katika eneo lile. Unayefungua simu wakati wao ulikata mawasiliano, kifurushi chako kimeisha. Sasa hiyo inakuwaje?
Sawa, sikiliza ufafanuzi kutoka mhandisi.
Sawa sawa.
Asante, asante. Huyu ni kutoka Mbinga, eh? Sasa Ruvuma, ya.
Ruvuma.
Kwa hiyo yeye anazungumzia kwamba inawezekana mtandao umekatika kwa wakati ule. Halafu akaja kurudi anakuta kwamba kifurushi kimeisha. Inategemeana kifurushi cha muda gani amejiunga. Kwa sababu kuna kifurushi cha saa, kuna kifurushi cha siku, kuna kifurushi cha wiki, cha mwezi.
Naam.
Sasa inategemeana ni kifurushi cha namna gani. Kwa sababu unapojiunga na kifurushi, ukifika ule muda umetumia hukutumia, lazima kiishe.
Naam, tukapokee simu ya mwisho. Hello?
Hey, hello, sorry. John, I'm back again.
Naam, John, karibu.
Okay, thank you. Narudi tena. Sasa mimi natumia hizi simu za kawaida wanaita za tochi. Internet huwa natumia laptop na vitu vingine, lakini natumia hizi za tochi, lakini problem iko pale pale.
Problem, tatizo liko pale pale kwa maana kwamba ukiacha salio,
nikiweka vocha siku nyingine nakuta haipo, au saa nyingine napiga simu naambiwa huna salio la kutosha wakati nimeweka vocha.
Naam, shukrani sana, msikilize mhandisi.
Asante John, inawezekana nikajibu hili swali kwa mtazamo ufuatao. Kwa sababu kuna vocha kuitumia ikiwa kwenye mfumo usiokuwa wa vifurushi. Na kuna vocha kuitumia wakati wa vifurushi. Ukitumia mfumo ambao sio wa vifurushi, inaisha haraka sana. Ukienda kwenye mfumo wa vifurushi utajikuta kwamba haiishi kwa haraka kulingana na kifurushi ulichagua. Labda tu nimshauri John uende pale ofisi zetu za kanda ya mashariki. Ziko maeneo ya Rose Garden pale. Lakini kabla ya kwenda kule, wasiliana na mtoa huduma wako, mueleze hili tatizo ni nini. Ukishindwa kupata ufafanuzi uliokuwa mzuri, basi uende pale ofisi za kanda ya mashariki zilizoko maeneo ya Rose Garden pale, kwa mbele yake kidogo pale, waambie hili tatizo, watalifanyia kazi. Na unaenda pale baada ya kuwa umeshindwa kupata majibu ya kuridhisha kwa mtoa huduma wako.
Naam, shukrani sana mhandisi. Mhandisi, tukiwa tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu, mwanzo niliweza kuzungumza masuala mazima ya tunaenda kwenda kwenye redio ya digitali na kuweza kuzungumza pale namna gani ambavyo hao watu wa huduma watakavyopata nafasi. Kwa uchache naomba unipe ututajie faida za mlaji sasa, hao ambao wenye redio watapata faida gani pindi ambapo tutakapofika kwenye redio za digitali, kwa uchache sana.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Labda nizungumzie kwanza kwa hao watoa huduma, kwa maana wenye wanaomiliki hizi redio. Kwanza wataondokana na tatizo la ujengaji wa minara kwenye maeneo mbalimbali wanakotakiwa kufika kwa mujibu wa leseni zao. Kwa mfano kama sasa hivi mtu anaweza akapata leseni ya kimkoa, kwa sababu tuna leseni ya kiwilaya, ya kimkoa na ya kitaifa. Kwa hiyo anapopata leseni ya kimkoa anahitaji kuwa na vituo 9. Kwa hiyo anahitaji aidha kujenga minara 9 au kukodisha ya kuweka vile vifaa vyake maeneo 9. Kwa hiyo anapokwenda kule anaingia gharama kubwa zaidi, tofauti na pale dijitali itakapoingia. Dijitali itakapoingia, mtoa huduma huyo atakuwepo mmoja, na huyo atakuwa na waunganisha wao kama ilivyo sasa hivi kwenye television.
Naam, sasa mimi msikilizaji sasa
Wewe msikilizaji, kwanza kutakuwa na usikivu uliokuwa makini ambao ni imara zaidi na ni bora zaidi. Kwa hiyo hutakuwa tena na mambo ya kusema sijui nianze kutekenya tekenya, sijui nitafute, nizungushe, nifanye nini, hapana. Lakini vile vile wewe msikilizaji pia, ambapo kitakuwezesha ni uwezekano wa kupata redio nyingi kwenye eneo husika. Tofauti na sasa hivi kuna redio zingine zinashindwa kufika mkoa wa Mwanza kwa sababu masafa yale yamejaa, au redio pia zinashindwa kufika Dar es Salaam, Arusha na sehemu zingine ambako masafa yamejaa.
Naam, shukrani sana mhandisi. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi, sekunde 30 ama kwa dakika moja, neno lako kwa Watanzania la mwisho kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda ni washukuru Mahaasin TV kwanza kwa kunikaribisha na kuweza kutoa elimu kwa wananchi kupitia televisheni yenu, lakini vile vile ni waase wananchi kama yote tuliyoyazungumza wayazingatie, wasinunue simu zinazotembezwa mkononi. Vile vile kwa mkoa, kwa kanda ya Ziwa watengeneze simu kwa mafundi wenye vitambulisho. Lakini siishie hapo tu, kama kuna tatizo lolote basi wawasiliane na ofisi zetu za kanda.
Anawasiliana vipi na TCRA kanda Ziwa?
Kwanza anawasiliana kupitia nambari ya mkononi. Nambari ya mkononi ambayo ni 073 6 92 58 11, au anawasiliana pia kupitia nambari ya mezani ambayo ni 028 250 50 82. Na tunayo tovuti pia kwa maana ya email ambayo ni mwanza@tcra.go.tz.
Ofisi zilipo?
Ofisi ziko NSSF Commercial Complex, ile jengo la NSSF. Kama unatokea huku maeneo ya Pasiansi, unakwenda, kama unakwenda mbele utapita roundabout ile ya samaki ile. Ukifika kwa mbele kwa chini pale mkono wa kushoto utaona kuna benki ya CRDB na benki ya NBC. Kwa hiyo sisi tuko pale gorofa ya 4.
Jengo la NSSF.
Jengo la NSSF.
Na mhandisi, mimi nishukuru sana, nikutakie kila la kheri katika
Asante sana. Asante sana na kushukuru.
Tunaweka sawa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo kipindi maalum kwa siku ya leo tunafikia tamati. Nilikuwa na mhandisi Francis Mihayo, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kanda Ziwa. Mimi ni mtangazaji wako Rajabu Shaban Matuga. Shukrani za dhati kwa kwenu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV. Pamoja nawe niweze kuwashukuru wale wote kwa namna moja ama nyingine walioweza kufanikisha kipindi hiki. Wako wengi, walau kwa uchache niweze kumshukuru Abdulrahim Salum Japan, Abdulwahid Ahmed, Hussein Omar Faraula, Ibrahimu Hussein pamoja na Hassan Idi, bila ya kumsahau Hudhaifa Mustafa Sogora kwa kile ambacho ameweza kufanya hadi mtazamaji kipindi hiki kukujia hapo ulipo. Hadi siku na wakati mwingine tena apendapo Maulana insha Allah. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.